E bana, mimi naitwa Ibra Talent, mtangazaji wa mtaa all the way kutokea TTV au vipi bana? And today niko na mada yangu ambayo inahusiana na watoto wa kike wamekuwa wakibeba sana mimba. Hili swala lina affect vipi jamii?
Kwanza sisi wazazi ndio tunatakiwa tusimamie watoto wetu wa kiume, tuwape ushauri ambao ni sahihi, wasije wakawa wanawadanganya watoto kwa vichipsi. Mimi binafsi na mtoto wa kike hivi sasa hivi yuko form 5, mwingine keshamaliza chuo. Sasa sio kwamba najisifu, ila namshukuru Mungu. Sasa wazazi tunatakiwa tuwashauri watoto wa kiume wasiwadanganye watoto wa kike. Hiyo ndio point ya msingi. Serikali haiwezi kuja nyumbani kwako kuja kukushauri, kuja kusimamia watoto wako, haiwezi. Serikali itabaki kuwa serikali. Cha msingi ni sisi wazazi kuwashauri watoto, kuongea na watoto wetu wa kiume wasiwadanganye watoto wa kike. Wanawadanganya au madereva wa bodaboda, madereva wa bajaji wanawadanganya kwa shilingi 2000 mbili za chips. Mimi mzazi naweza nikatoa hela hapa, mtoto aende shule, dakika ya mwisho akienda pale hatoi hela, anapakiwa bure kwenye bajaji, na kesho hivyo akifika kule ananunuliwa supu. Sasa ni sisi wazazi kusimama, na sio watoto wa kike, ni kuwaongea na watoto wa kiume. Watoto wa kiume ndio waharibifu, sio wa kike. Wa kike anarubuniwa tu na kitu kidogo. Kwamba mimi nimeshika penseli, si ndio? Hii penseli nikimpa mtoto wa kike ataikumbuka siku zote, si ndio? Kwamba yule mzee alinipa nini? Hapa mtaani kuna watoto wadogo wengi sana wametiwa mimba, wanalea mimba sasa hivi, wengine wanalea watoto hapa hapa mtaani, ila wamerubuniwa na vijana wa kiume. Wewe mmoja wapo, sawa? Wewe mmoja wapo. Kuna mmoja alikuja hapa akaniita, mkwe, mkwe. Sawa? Kwa hiyo nyie vijana msiwarubuni watoto wa kike. Nyie ndio mna makosa. Kwanza wewe mwenyewe nakutuhumu.
Kwani unanituhumu mimi?
Wewe si kijana wa kiume?
Kijana.
Wewe ukitoka hapa una shilingi 20,000, 30, 40. Kwa hiyo kumpa mtoto wa kike shilingi 2000, 5,000 simple. Sawa? Yaani simple kabisa. Sasa msifanye hivyo. Sawa? Na tuendelee kuwashauri watoto wa kiume wasiwe na hatua hiyo. Kama unataka kuoa, oa.
E bana, sawa kabisa, Faza amemaliza kila kitu, lakini kupitia hii mada ya kwamba mabinti wengi wamekuwa akibeba mimba akiwa na umri mdogo, drop ya comment hapo chini kinyamwezi kabisa kupitia akaunti yetu ya TTV. Mimi naitwa Ibra Talent, tukutane tena wakati mwingine. We hao.